Mbabe, tupige na story kuelekea katika pambano lake tarehe 25 dhidi ya Katompa, moja ya pambano ambalo watu wengi tulikuwa tukilisubiria, hata yeye mwenyewe alikuwa akilisubiria, sababu Katompa aliacha nyoya, sasa amerejea. Tuko na Dulla, atazungumza namna ambavyo alikuwa na hamu ya kumsubiri Katompa na maandalizi yake yapoje. Champion, shwari kama kawaida, Mzalamo amerudi.
Kama kawaida. Niko poa. Kabwela, kabwela, kabwela tena.
Ulikuwa una hamu kiasi gani kumsubiri Katompa?
Alinitiaga aibu huyu. Sasa yule nimechoka kwenye mechi. Akaja akaokota dodo. Yaani Katompa aliokota pochi siku ya Dimosi pale Kariakoo. Kwa hiyo nimeshukuru kwa matokeo yale, ila nikaja nikalalamika kwa kunikimbia, ila na sasa hivi promoter ameamua kujitokeza kumleta tena. Mimi namsubiria. Namsubiria nipo.
Unadhani ulifeli wapi mpaka akakupiga katika pambano lililopita?
Kwanza nilitoka kwenye mechi ngumu, ambapo mechi nilifanya mazoezi takriban miezi miwili hadi mitatu. Kwa hiyo mwili wote ulikuwa ushafika sehemu utakiwa upumzike ndani ya mwezi mmoja miezi miwili. Lakini sikuzingatia hilo, nikaja nikamvamia, na ni kweli jamaa anajua ngumi, akafanikiwa kupata ushindi. Ila sasa tulipo hii safari hii, yani ndio itajulikana kama yeye anajua au hajui.
Lakini unakiri kwamba ni bondia bora.
Ya, ni bondia mzuri kwa sababu ni mtu anatembea, anapiga ngumi zote, mjanja mjanja kwenye ringi, na nimelifanyia kazi au nitaenda kuyafanyia kazi.
Maandalizi yako yapoje? Kwa sababu nafahamu kesho kutwa tarehe 25 mwezi wa 11 ndio tutakaa, maana leo ni tarehe 23, tunamaliza mwezi, tunaingia katika mwezi ambao wewe utahitajika kwenda kupigana na Katompa.
Sasa hivi bado tuko kwenye mazoezi madogo madogo tu kuweka mwili sawa. Issue ya kambi sasa kuhusu Katompa ilikuwa ni bado. Ila tunapotokana hapa leo ndio tunaenda kuweka mikakati ya kambi na management yangu, ambapo kama meneja yangu Salomon Eli, kocha wangu Abu Kunyogoli Master na katibu wangu Kanu wa Kitaa. Na tunapotokana hapa tunaweka mikakati rasmi. Tunaweka vita, tunatega mabomu. Yaani kila kitu kinachohusiana na kwenye boxing ndio tunaenda kuweka sawa leo kwa ajili ya kuelekea tarehe 25, kwa sababu siku zimeisha, zimebaki siku 30 kamili kuelekea Arusha. Kwa hiyo kwa sasa hivi maandalizi yalikuwa madogo madogo, ila sasa tunapotoka na hapa, kwa sababu tumesaini mikataba na tuko live, kwa hiyo ndio tunaenda Tajembe hapa imeshuhudia mikataba kipindi inasainiwa. Kwa hiyo tunapotoka na hapa ndio tunaenda kukatimu kambini. Yes.
Ni pambano la mkanda ama ni pambano la kumaliza ubishi, yani nani mbabe?
Ili kwanza la kumaliza ubishi, ili kwenda kumalizana, yani hii ndio gumu, yani hii ngoma kubwa kuliko, yani ngumu kumeza. Yani naenda kumalizana ubishi. Yes.
Sasa kwa mashabiki zako ambao walikuwa na hamu, wamekaa kimya, wanaona Katompa mara anaingia huku mara anatokea huku, unaendelea kuwaambia?
Mashabiki zangu ninachowaambia tu kwamba tupeane support, tupeane nguvu, tushirikiane katika maandalizi ya 1 2 3 kama Jembe alivyotupa maandalizi, ushirikiano kuelekea kwenye fight ya Katompa. Kwa maana Katompa alikuja mara kwanza, alikuja mara pili, akaja mara tatu, trip ni ya 4 anapigwa afu anaondoka arudi tena.
Sawa. Mwambie Kizaramo Katompa, karibu tena Dar es Salaam, karibu Tanzania, karibu katika pambano dhidi ya Dulla Mbabe.
Mndalamo kalonga acholile kachola abulile kabwela. Okae mbwela sisi da mkono kumoso dokwa walilola. Tukutane Arusha.
Shukrani.